Wanafamilia waliofika kuzuru makaburi hayo wanasema walikuwa wakisikia sauti ya wapendwa hao Maria na Consolata ikisikika masikioni mwao ikilia kuwa wamewakumbuka sana Watanzania, wanawapenda, wanaendelea kuwaombea na kuliombea taifa. Na wao wanawakumbusha Watanzania kuendelea kuwaombea ili safari yao iwe nyepesi, rahisi ya kuufikia uzima wa milele. Ujumbe huu ni ishara tosha kwa Watanzania wote kukumbushwa kuendelea kusali na kuwaombea wapendwa wetu hao na wote waliotangulia mbele za haki, ikiwemo na kuliombea taifa letu kama wao wanavyosema kuwa wanaendelea pia kuliombea taifa la Tanzania. Rais wa awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli. Itakumbukwa kuwa wakati Maria na Consolata wakiwa wamefariki dunia, aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli aliwahi kukutana nao kabla ya mauti kuwakuta, ambapo mara baada ya kupokea taarifa ya kifo chao alieleza kusikitishwa kwake na vifo vyao na aliandika hivi kupitia akaunti yake ya Twitter: "Nimesikitishwa na kifo cha Maria na Consolata. Nilipokwenda hospitali waliliombea taifa, walikuwa na ndoto ya kulitumikia taifa." Mwisho wa kunukuu sehemu ya maneno ya hayati Magufuli. Maria na Consolata Mwakikuti walizaliwa eneo la Ikonda, wilaya ya Makete, kusini magharibi mwa Tanzania mwaka 1996. Walisoma shule ya msingi ya Ikonda kabla ya kujiunga na shule ya sekondari ya Maria Consolata na baadaye wakasoma hadi kidato cha sita katika shule ya Udzungwa, wilaya ya Kilolo. Baada ya kufaulu mtihani wa kidato cha sita Julai 17 mwaka 2017, walijiunga na chuo kikuu cha Katoliki cha Ruaha Iringa. Walianza kuugua maradhi ya moyo na Desemba wakahamishiwa taasisi ya maradhi ya moyo ya Jakaya Kikwete katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, Dar es Salaam Januari 4 mwaka 2018 ambako walilazwa kwa miezi miwili. Walikuwa wakitatizwa na afya tangu wakati. Maria na Consolata enzi za uhai wao walikuwa wakiwahimiza wazazi kuwajibika ipasavyo kwa watoto wao wenye ulemavu, wakisema hakuna lisilowezekana na kwamba wazazi wamshukuru Mungu wakiwapata ama kwa kuwapata watoto wenye changamoto kama wao, wasione kuwa ni lahana ama ni mikosi, wawaone sawa kama watoto wengine ambao wanahitaji kupata mahitaji msingi kama wengine, na hivyo wawawezeshe, wawapatie nafasi ya kujiendeleza. Wakiwezeshwa, wana nafasi kubwa ya kufanya vizuri. Asili ya majina ya Maria na Consolata. Mkuu wa shirika la Maria Consolata, Jenny Nugi, amesema watu wengi wamekuwa na maswali mengi kuhusu majina ya Maria na Consolata yanayofanana na shirika lililowalea, akieleza kuwa baada ya kuzaliwa mapacha hao, wazazi wao waliamua kuwakabidhi kwao kulingana na hali ya kiuchumi waliokuwa nayo na hivyo kutakiwa kuwapatia majina. Baba yao mzazi Mwakikuti aliposhauriwa kuwabatiza baada ya kuzaliwa kutokana na hali waliokuwa nayo, aliomba masista watoe majina. Hivyo yule sista aliyekuwepo wakati huu, Sista Vigiriana Duravia, ndiye aliyewapa majina ya Maria na Consolata walipozaliwa hospitali ya Ikonda Makete, Njombe, amesema Sista Jeni, na kuongeza kuwa waliwalea katika mazingira ya kiimani wamjue Mungu na kuwafundisha upendo. Amesema walipomaliza darasa la saba katika shule ya msingi ya Ikonda wilayani Makete, waliwapeleka Kiroro katika shule yao ya Maria Consolata walikohitimu kidato cha nne. Amesema wakiwa huko waliwajengea nyumba na kuandalia mazingira mazuri ya kuishi huku wakiwa chini ya uangalizi wa viongozi wa Maria na Consolata. Shirika la Wamisionari Wakonsolata wa Wakonsolata lilianzishwa na mwenye heri Joseph Allamano kunako mwaka 1901, jimbo kuu la Torino nchini Italia. Mwaka 1919 wamisionari wanne wa Consolata walifika kuanzisha utume huko Tosamaganga na Madibira. Mwaka 1922 sehemu ya Iringa ilikabidhiwa rasmi na Vatican kwa shirika la Wakonsolata chini ya Monsinyo Francesco Cagliero mwaka 1922 hadi mwaka 1935. Makao makuu ya shirika yakawa ni huko Tosamaganga kama usimamizi wa kitume, ikiwa ni sehemu ya Uhehe yenye utume huko Tosamaganga, jimbo Katoliki la Iringa, Usangu yenye utume huko Madibira, Ugogo yenye utume huko Bihawana na Pandangani, Ulanga na Masagati yenye vituo vya Mchombe, Merere na Sangi, na vile vile Ubena na Ukinga ilikuwa bado bila misioni. Utume huu ulipandishwa kuwa vikariati mwaka 1948 na Monsinyo Atilio Beltramino. Mwaka 1936 hadi mwaka 1965 aliwekwa wakfu na kuwa askofu. Mwaka 1963 alihamishia makao makuu jimbo maeneo ya Kihesa, Iringa mjini. Tusiwasahau kuwatembelea walipopumzika, tusali na kuwaombea, lakini pia upendo wetu usiishie ile siku tuliowapumzisha Maria na Consolata pamoja na wapendwa wengine, bali tufike hata kuendelea kuweka mazingira mazuri katika shamba la wakfu walipopumzika na wapendwa wetu wengine. Ndiyo njia pekee ya kuwahenzi. Hatupo nao kimwili, lakini kiroho tupo nao daima. Raha ya milele uwape, e Bwana, na mwanga wa milele uangazie marehemu wote walio na waombezi na wasio na waombezi, wakiwemo Maria na Consolata, wapumzike kwa amani. Amina. Ndimi ripota wako Hanko Tompanji, U Media, Mbeya. Media,